Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza mastori ya town. Ebana, moja kwa moja kwenye stories za town siku hii ya leo, ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu msanii wa Bongo Movie Elizabeth Michael Lulu kukaa kimya na kuto kuposti kitu chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Leo hii amevunja ukimya kwa kuamua kuposti picha ya Majizzo ambayo iliambatana na ujumbe uliokuwa ukisomeka hivi: Lover, best friend, business partner, ride or die and a shoulder to always cry on. Asante kwa kunionyesha maana halisi ya upendo wa agape kiungu. Then akaweka emoji ya love, kaandika baraka zikufuate siku zote za maisha yako. Happy birthday Baba G, I love you. Hivyo ndivyo alivyoandika, then akawa amemtagi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nazungumzia tangu aposti Oktoba 22 mwaka 2017 picha ambayo alikuwa ameenda kama mmoja wa wageni waalikwa katika shule, na tangu alipoposti hiyo picha kwa ameposti kitu kingine chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini siku hii ya leo ameweza kumposti Baba G na kusema he is her partner, ride or die, na hivyo ndivyo alivyoandika. Nini maoni yako kuhusiana na issue hii hapa? Drop comment yako hapo chini, the next time mimi nitafanya kama vile napita nayo. Ila tu nikukumbushe kwa info update na story kali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Lakini shukrani kwako wewe ambaye bado unaendelea kuitazama Global TV na umekuwa chachu ya kufanya Global TV kupata 1 million subscribers kupitia YouTube channel yetu. Thank you very much and stay watch Global TV kwa vipindi vizuri ambavyo vinaruka kupitia hapa. Mimi sina la ziada and stay watch. Kwa heri.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.